Ya ni Bruno Kisubi Channel, mtazamaji na msikilizaji, endelea kusubscribe na kucomment ili uweze kupata vitu moto moto kwenye channel yako. Ya nikukaribishe kupata mambo toka mwimbaji wetu. Leo tuna mwimbaji mdogo sana, Young Generation, kutokea Kigoma pale, Kigoma Town kama ulikuwa hujui. Basi mafanikio yake yamekuwa ni makubwa sana. Ukiangalia sasa hivi ni kijana mdogo kama vile ulivyokuwa ukitazama, lakini tambua kwamba sasa hivi amekuwa na mafanikio makubwa, mafanikio kibao. Yapi mafanikio yake kama ulikuwa hujui? Nani? Anaitwa Diki. Basi mwimbaji wetu Diki ni kwamba amefikia kwenye level ya uimbaji mzuri, kuimba na manguli wa muziki hapa Tanzania, kama vile nani? King Kiba. Kwa sasa hivi anaandaa ngoma yake na mfalme wa Bongo Flava Ali Kiba, Ali Saleh Kiba. Wengi wanapenda kumuita mzee asiyekuwa na matamanio yoyote yale. Watu wengi wanatumia kuiga falsafa ya Ali Kiba. Mwimbaji mwingine ambaye anakwenda kujiandaa kupiga nani toka Nigeria pale, Patro King. Huyu ni mwimbaji ambaye anakubalika sana, anashirikiana na mwimbaji yoyote yule wa level ya chini ili yeye aweze kumuinua, na ndio mafanikio ambayo kijana wetu Diki amefikia kwa sasa hivi. Ameshaanza kuperform na nani kama ulikuwa hujui, au wewe kama sio mfuatiliaji sana ngoma zake, hebu fuatilia katika ngoma zile za yeye na H Baba. Ngoma moja inaitwa Tikiti, aliweza kushirikiana na H Baba, mwimbaji mguli sana, mwimbaji wa muda mrefu ndani ya tasnia ya Bongo Flava. H Baba yumo. Ameshirikiana vile vile na Beka Flavour, vile vile ameshirikiana na Best Nasso. Basi ni kwamba mafanikio ya kijana huyu yameanza kuvuka mipaka toka ngazi ya Kigoma kuingia ngazi ya kitaifa, Dar es Salaam na mikoa mingine. Ni kwamba mwimbaji yoyote yule mzuri lazima utamkuta yupo Dar es Salaam, pale ndipo makao. Wengi waimbaji wametokea mikoa mingine, Morogoro, sehemu mbalimbali, lakini kwa mafanikio yote yale mwimbaji anakuwa nayo ni lazima atue ndani ya jiji kuu la Dar es Salaam ili aweze kupata changamoto toka kwa waimbaji mbalimbali, changamoto toka kwa mashabiki. Bwana Diki sasa hivi ameshafikia level tofauti. Kama ulikuwa hujui, Wasafi Media wameshawahi kufanya naye mahojiano, wakapata mawili matatu toka kwake, kama ulikuwa hujui. Mbao moja kwa moja Ayo TV alihakikisha kwamba ninaandaa kuimba na Ali Kiba na Patro King kupitia media ya Ayo TV. Mtazamaji na msikilizaji, mpe sifa yule ambaye anajua, muime sifa yule ambaye hajui. Haya ni mazuri ya wa kijana wetu ambaye anatokea mkoa wa Kigoma, amekwenda kutuletea burudani safi kabisa. Ni kwamba kama ulikuwa hujui, Kigoma ndio mkoa wa mama ambao na sheheni waimbaji wazuri wenye uwezo na wanakubalika kwa sasa hivi, kama vile Diamond Platnumz na wengineo ambao ulikuwa wajui, kina Ommy Dimpoz, wengi tu kibao. Kama unataka kujua waimbaji wa Kigoma, nenda kwenye ngoma ya Kigoma, kundi la Kigoma All Stars, pale utajua kwamba hawa ni waimbaji kweli toka mkoa wa wapi? Mkoa wa Kigoma. Basi Diki amekuwa na mafanikio makubwa. Sasa hivi ni mtu ambaye anatembelea ndege, mambo ya pipa ya angani, usafiri wa anga, ni mtu ambaye anatembelea gari, magari ya kifahari, Mercedes Benz na vinginevyo tu kama unavyojua, punda. Hivi vyote ni burudani za mwimbaji, lazima apitie vitu kama hivyo. Basi na wewe mtazamaji na msikilizaji, support yako ni kwamba kumsupport. Angalia mazingira ambayo yuko kwa sasa hivi. Ni mwimbaji mdogo, lakini sasa hivi anatamani kufikia kwenye level za watu wenye level zao. Yeye mtazamaji na msikilizaji, media nyingi zimeshachukua mahojiano na sisi Bruno Kisubi Channel tukaamua kwamba tuingie. Mafanikio yuko nao kwa sasa hivi. Midoshi TV ndio ambayo sasa hivi anamiliki yeye, na studio moja kwa moja inaitwa Midoshi. Basi mazuri kama haya anakwenda kutuandalia mwimbaji wetu toka mkoa wa Kigoma. Kijana huyu ambaye ametulia, anahitaji support yako wewe kama vile shabiki. Msogelee moja kwa moja, utapata vitu vingi. Na ili uweze kupata mambo mengi sana, nenda kwenye channel yake binafsi inaitwa Deckreal. Hapo utajua mengi sana toka kwa kijana wetu Diki. Amekuwa mwimbaji mzuri na mwenye uwezo wa kuperform kwenye ladha yoyote ile unayokwenda kuijua wewe. Lakini vile vile usisahau kusubscribe na kucomment. Deckreal ndiyo channel yake binafsi. Basi utampata katika mtandao mbalimbali, Snapchat, Twitter, Facebook, mambo ya YouTube kama kawaida, utampata Instagram na mitandao mingine. Hii ni Bruno Kisubi, tunashukuru kwa support yako, asante.